Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani inawaka waka. Kaa huko unajua, unafaa ujue sai form ni yeah.
Welcome to Mkenya TV Show 254, where we educate, we entertain and the most important, we always learn. Manze, tuko hapa na one of my best producer, best friend. Ukisikia tu
It's THAMOS.
THAMOS manze, ndio huyu hapa ndani ya mjengo. THAMOS, kuna vitu zime happen mob sana.
Yeah, man.
Kwanza karibu sana kwa Mkenya TV once again.
Yeah. Asante sana.
Hii ni the third time kukuwa kwa Mkenya TV na manze, mimi yani kitu ni bamba nawe THAMOS.
Yeah, man. The third time. Yeah.
Wewe ni ule msena nikitaka anything na kureach nakwambia THAMOS nataka tufanye hivi, uko ready?
Yeah.
Ukaniambia anytime bro.
Kweli.
Ukaniambia kesho, wacha tupatane kesho.
Yeah. Kweli.
Alafu ukaona utachelewa kidogo ukanicall we na come 4. Yani manze, yani wewe unakwanga on time.
Kweli manze. Yeah.
Nashukuru tu sana. Sana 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 THAMOS.
Shukran man. Nimeshukuru.
Unaweza welcome wase ujimarket hapo. Wewe ni producer. Ukitaka ngoma ama siku hizo uliacha kufanyia watu ngoma?
Yeah, man. Ah, bado nadu mziki bro. Tutaacha kufanya mziki tuki.
Sijui ni producer mgani aliniambia wasanii wako na upuzi, mimi nitaachana nao, mimi nauza mayai.
Sasa kama wasanii wanakufanya unakuwa discouraged, inamaanisha hiyo kwa passion yako.
Yeah, true.
Juu hufai kutoka kwa safari kwa sababu eti unaona masimba ama ni wewe unafaa uendelee na safari.
Yeah. Yes. So unaweza
Anyway, it's THAMOS aka Number 9 Boy Swag on Top aka King Vodes, audio producer, yeah man, instrumentalist, musician, rapper, singer, and above all, yeah man, Pan-African, yeah man, unity for African people.
dancer. Dancer.
Ndio mimi sasa huyo.
Ndio huyo. Karibu sana THAMOS. So nataka tuanze na kuna story fulani jana asubuhi nikipitia Facebook nikaona tu imeandikwa "Shocks, a woman kills husband.
Shukran man. Yeah.
The deceased is a boda boda rider in Ongata Rongai.
Eh.
The young man who has been identified as Geoffrey Ouma was stabbed to death in the house after disagreement."
Eh.
This guy is my friend. Acha niende, it's my best friend by the way.
Eh.
Not best best, but we are friends.
Yeah, unamjua vizuri.
Huyu mse alikuwa anakaa kando.
Yeah.
Most of the time hata alikuwa anapitianga mtaa. Ananiambia, ni aje Mkenya, nataka hivi na hivi na hivi. Tulikuwa tunabonga sana. So before mse akuja pass, nikuja nipata na hii message yake jana pale hivyo Facebook.
Yeah.
Tulikuwa naye Wednesday pale hivyo Nairobi Women.
Wow. Yeah.
Alafu ni ule mse if kama nakujua ni mse lazima hata kama amebeba mse alikuwa mse anabeba pale hivyo Mayan hapa hivyo Naivas.
Yeah.
So alikuwa mse akikaa kujua lazima asimame akugotee muongee mbili tatu ndio ae. So manze mimi kukuja, unajua vile nilisoma message huko chini sikuwa nimeona photo.
Yeah.
Kuona photo naona ni Geoffrey manze. Hiyo kitu ilini hurt sana na nilifeel mbaya.
Yeah.
So swali yangu ni bro, RIP, ndio huyo.
Ndio huyu.
I think ni mse unajua.
Hii sura nimeona.
Yeah, ni mse unajua sana. Ni mse anajulikana sana Ronga na ni mse beshte yangu sana. So swali ni wewe una feel ni nini ilihave dem kudo kitu kama hiyo?
Number one, unajua the problem tunakuanga nayo kama let's say human beings, yeah? Ni watu waga wana mask issues alafu later on zinatokea zikiwa kama actions. Unajua kukuwa introverted ni poa, but kukuwa introverted saa ingine inaweza kuwa poisonous. Unaona, that's why ukiwa kwa relationship vitu kaa kuwa introverted to your partner ni vitu hazifai zikuwe.
Yeah.
Na utapata hii ni issue, huyu dem alikuwa amepile, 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 amepile.
Yeah.
So ilifika time kitu tu kidogo tu ina act kama trigger, then ana execute action, na action yenye ata execute itakuwa ni mbaya kuliko hata venye wangeongea.
Analip
The same thing naambiaga watu, ukiwa kwa relationship, mkono fists si solution.
yeah.
Kaeni chini, ongeeni. Mkiongea utasolve issues mingi sana, because through kuongea unatoa pia vitu zimekuwa zikikusumbua.
Yeah. Yeah.
So like na feel for such an action ku happen ni vitu mingi sana zimekuwa masked, na utapata ni vitu zimekuwa ziki happen for years, for years, for years.
Yeah.
Then ude mtu alikuwa na pile, na pile, na pile, na pile. So machungu sasa ilifika ultimate climax, akaamua tu afanye boy hivyo. But hii we are not supposed to encourage such actions.
Yeah.
Juu hizi si vitu zinafaa zi happen kwa society. Unaona? Kitu kaa hii ni murder. Unajua saizi ukishikwa haitajulikana kama ilikuwa ni Vitu umekuwa ukipile, ndio utaenda therapy, but utaenda therapy ukiwa jela.
Ni hasira.
Juu hiyo already ni manslaughter. Hii haina kesi ingine, hii ni life imprisonment. So huyu akienda huko jela, areformie huko jela, afanye therapy, atibu kichwa yake, because that's a very bad thing to do. Na hiyo ina go out to all the couples. If you have an issue, speak it out. Don't let until imefika hiyo place huwezi control, then ina burst. Una get? Hiyo ni makosa sana. Yeah.
So nilisoma pale nikaona argument ilikuwa like udem alifika kwa nyumba late.
Ah, okay.
So udem ni kama alikuwa ameenda mahali akafika late, so argument ilianza. So sasa sijui huyu boy alidungwa kisu saa ngapi, because kuna photo fulani nimepatiwa alidungwa hapa on left side hapa hapa, na hiyo hole ni kubwa sana because huyu msee ni kama alibleed sana, so ni kama huyu msee alidungwa usiku, akableed the whole night mpaka morning. So RIP to Joffrey manze, he was my best friend. Na mi naweza ambia tu hivi ma couples ama wasi kwa relationship, if kama mko kwa relationship na hiyo relationship one of you mkikuwa na disagreement ama mkiargue, mmoja wenu anashika kisu ama ni msee wa kuthrow vitu, I just walk away manze, toka tu mbio, we enda, we enda, wacha hata V8 venye hata Obinna aliacha V8 na nini nini, huwezi elewa nini ili happen akaacha.
Noma. Toka tu uende. Cause utakuwa na deal na psychopath na wewe hujui.
Manze, so unaona sasa huyu boy ameenda hivyo, na ni msee tulikuwa na yeye Wednesday manze, nilishtuka sana manze.
Enda tu hivyo. Damn, man. Hiyo pia ina go kushow life iko namna hii. Leo uko uhai, kesho unaweza kosa kuamka. So as long as umeamka, kuwa tu grateful.
Okay.
Yeah.
Kuna hii story ingine ya kuna huyu Citizen, huyu boy mwenye alikuwa Citizen anaitwanga nani? Kimani Mbugua. Huyu msee alikuwa amepelekwa inaitwanga aje, director? Rehab. Rehab. Huyu msee alikuwa amepelekwa rehab na Mike Sonko na akakuja tena akatoka.
Oh, okay.
Sasa hii kuna video nilicheki hapo ama kuna story nimeona amekuwa akiokota makaratasi along Thika Road. Wewe una feel what's happening to this guy? Weka THAMOS, una feel, so unajua Kimani Mbugua? Yeah, wewe una feel ni nini yenye haijafanywa correct? Because nimeona pia Sonko akisema lazima tena amrudishe rehab. Do you think rehab will be the best ama anafaa, yani sielewi chenye venye anaweza fanyiwa because pia wamejaribu.
I think nasemanga hivi, kuna system inasemanga you can't change a person not unless they want to be changed. Unaona saizi ukipeleka msee rehab na hajaamua anataka kuwa kwa hiyo rehab, hakuna venye mnamsaidia, cause rehab si place ya kupelekwa by force. Rehab ni place ya kupelekwa time una feel wewe una need help, so una seek guidance ama help ama assistance ya ku go for rehab. So unapata niliona Sonko akitoka kumuona akasema, "Hey, thanks mheshimiwa," sijui nini, but at the end of the day hizi vitu zote zinafaa zijulikane that hata wafanye nini, kama yeye mwenyewe hajamake hiyo ultimate decision ya kuchange, hakuna kitu inaweza happen. Na probably hata akiokota hizo makaratasi huko, labda ni network imeanza kupotea, unaona kuna waya zimeanza kukatika, because ndio aifike rehab inamaanisha hata kuna drugs zenye sasa ni unajua ni noma alikuwa anatumia. So like watu tu wanafaa wajue hata wakimpeleka rehab, kaja amua yeye mwenyewe kuchange, kazi ya bure kabisa.
Okay. Nimecheki kuna wasee wanasemanga like Gengetone, ARBANTONE, hizi, thanks we ni producer uko hapa. Azi nini, si mziki, wasee waimbi mziki poa, most wanaimba mziki za matusi, wanaimba mziki sijui zinakaaje. But tumeona hapa Ssaru na Tipsy Gee wameenda tour Australia. Wewe unafeelaje like hao maboys sahii wako huko tour, wanatour Australia, na hapa Kenya tunawabash tukisema wanaimba ngoma chafu, ngoma zenye hazifai. Wewe una feel nini mbaya na wa Kenya ama nini mbaya inatusumbuanga sisi? Hatutaki kusupport wasanii wetu ama nini huwa ina happen?
Personally nitaongea from two concepts. Kuna artistry na kuna musicianship. Artistry, Watu unajua sasa kama hizi Arbantone, Gengetone, hizo ni more of artistry because it's more of the art. It's more of how well you can rhyme, it's how well you can keep your, but musicianship ni concept ya a melodic perspective. Unaona, where you know music, you know the unaelewa concepts za lyrics, impact ya lyrics, melody progression, vocal dynamics, hizo vitu. Now ina depend na fan base ama na watu, because personally I'm not a fan of them. I know their names, but mi ukiniuliza like ngoma ngapi za Ssaru najua tu very few songs. Una get? But you ask me somebody like Njerae, someone like akina Charisma, akina Okello Max, sasa hapo naelewa, because for me music to me music matters more. Like the real music, si tu artistry. Musicianship kwangu ni big deal. So issue hata si wa Kenya, issue ni, unajua, let me be honest with you, yeah? Hatuwezi tuka have concepts kama Americans venye wanaimbaga kuhusu beaches and bottles and unaget. Hatuwezi kuwa hivo, 'cause them when they sing that, au si Americans hawana culture, wazungu hawana culture, Africans tuko na culture. Tuko na morals, moral traditions, tuko na vitu zinatugovern sisi kama Waafrika, na hiyo ina go as far as hadi kitabia. So that's why unaona ngoma zikitoka, why can people like relate to old school? Hata tuchukue hata example na ndugu zetu wa hapa across Tanzania. Ukisikia bongo zao za kitambo, mbona msee yoyote anakumbuka hizo enzi, anashika ngoa na hiyo goosebumps akisikiza hizo ngoma.
Hizo ngoma za kitambo.
Na ukisikiza storyline ilikuwa ni, niliona juzi eti Savara akisema nani is mostly overrated, nani, Otile Brown. But now we have to understand this: Otile Brown anaimba concept yenye iko forever. If you sing about love, affection and nini, hizo ni topics zimekuwa Ziko sahii venye tuko na zitakuwa hata after we are gone.
Na ziko. Na zitakuwa. Yeah, true.
So when you sing about such contents, they live forever. Unaona? But ukiimba kitu yenye slang ina change. Unajua sheng ina change na time. Mimi time nilikuwa mdogo, dem alikuwa anaitwa Supu. Una get? Na hiyo ni early 2000, 2002 huko, mimi nikiwa niko shule bado. Una get? So hiyo time nilikuwa nasikia kina Isa, kina Big P na kina K-Rap, kina nani, nilikuwa najua hao sasa wanapiga, wanasema supu. Una get? Like kulikuwa na maslang. But as time went, saizi ukifika point yenye dem sasa alikuwa anaanza kuitwa nguna ama mshkun Ama denge, unacheki denge, una get?
Ama denge.
Like hiyo denge ita change tena, jina ingine ya dem ikuje.
Siku hizi I think hata imechange, siku hizi wanaitwa nguna.
Kibich hadi kuna wasi wanasemanga nguna yosis. Naget, manze jo, nilikuwa na nguna yosis yangu manze, nilikuwa nimeikemba nijea. Unaget? But the thing is, slangs zina change. But on top of that, hata kazi na change, we need to focus more on what impact do you want to create to musicians? Fine, sawa, wameenda majuu, wameenda wamewakilisha, but as time goes they become forgotten.
True.
And then sasa wanawachia space watu kaa kina Nyash wenye wamekuwa wako na wanaendelea kukua.
Yeah. It's true. What you're saying is true because sahi hata unajua kuna gengeton songs hata ukiweka hivyo nasikianga tu zimekuboo. Hutaki kusikiza tena. But ukisikiza ngoma ya Otile yenye alianza nayo, utataka kusikiza tena.
And then on top of that pia Arbantone as a genre, mimi as a producer nakuaga so much against it kwa sababu it's all about copy and pasting.
It's true, bro.
Walichukua instrumental za Jamaica. Kama saizi ukisikia Deadly Deadly Deadly, hiyo ni song ya Gully Creeper ya Elephant Man. Una get? Ukichukua concept kama hiyo ya nini ya Love is Wicked, ndio sijui wamefanyia mangoma ngapi hapa. The thing is, Wanaanza kukua lazy. Hata hao maproducer wenye wanarekodi hizo wanaangusha the production fraternity, because production, once unaitwa producer, wewe ndio una produce sound. You do not copy and paste, that's not production. Yeah? So haijalishi watakuwa kwa industry for how long na watakula for how long, but hata pia concept ina go as far as kukuonyesha in terms of royalties na in terms of kukulia hizi spaces. Wenye wanakula pesa mingi ni wenye wana create music, si wenye wana copy and paste. Juu saizi unaona nikichukua instrumental ya Jamaica, shares, royalties zinaendea Beenie Man, zinaendea Elephant Man.
Inaenda huko.
Hawa wasanii wa ARBANTONE penye wanakulia ni shows. Bila shows hawana anything.
Shows peke yake.
Streaming, angalia tu, do your math, numbers don't lie, right?
Yeah, true. Yeah.
Who is the most streamed artist in Kenya kama sio Otile Brown? Ana 200 million streams. Next to him, akona some 100 millions. Next to him, Jay Melody. Why? Haya, ingia, angalia Fally Ipupa. Angalia ya Levis. You get what I'm trying to say?
Yeah.
Like, numbers don't lie. People need, kama ni rapping bro, rapping ina element yake. Rap Kenya hapa tunajua OG ni nani.
Ni nani?
It's by huyu msee saizi amefika point anawakilisha Africa bro.
Yeah.
Si hata Kenya anymore, Africa.
Na yeye sahi na yeye sahi
Na ukitaka kujua saizi venye ni mbaya, enda uangalie saifa ya Hennessy yenye OG ndio alifunga hiyo saifa from Kenya bro.
yenye ilifanyika. Yeah, true.
Na ana wase wa Cote d'Ivoire, Nigeria, South Africa, but yeye ndio hadi Sarkodie the OG himself. Sarkodie bro, the fastest rapper sasa alikuja akalemewa na Kali.
Kwa hiyo saifa ya NS alikuwa hapo bado, alikuwa pia nani alikuwa nilicheki.
Alikuwa hapo.
Pia nani alikuwa anaitwanga nani kuna boy.
Kuna huyo wa Tanzania sijui anaitwa Bani Mkali huyo wa Tanzania jo. Hii ni stima.
Young Lunya alikuwa. Young Lunya pia ni stima.
Ni stima sana.
Yeah.
So unaona like music watu wanafaa waelewe. The same way nasemanga reggae haitawahi isha fashion kwa sababu kuna elements inaongelelea.
Yeah. Yeah.
Na hizo elements ni everlasting elements. Haziwezi zikafanana kama zingine zozote. And that's the whole concept zenye watu wafai kuelewa. So wanaweza piganga tu as ni sawa. But si kila Mkenya ana agree to ARBANTONE ama Gengetone, ama Gengetone personally from my whole concept. Si, mimi si agree on kuproduce such a content. Una get?
Okay.
But ikifika ni maswala ya wasanii wa Kenya kujisukuma na kutafuta pesa, watafute. Yeah.
So OG juzi alikuwa kwa Mic Check Podcast na akataja wasanii wawili hapa, akasema kuna huyu msanii anajiita Masauti na Katapila, na akawaita Masauti is a talented artist but Masauti ajipush.
Yeah. Yeah.
The same as akaapply kwa Katapila, akasema Katapila pia ni msanii mkali sana na namuheshimu sana, hata alikuwa na nini fulani ya marappers na Katapila ndiye alishindanga hiyo 1M.
1M.
So after kusema hivyo nikaona Katapila pia ameachilia ngoma juzi. Aliachilia ngoma, but you as a producer, do you think nini inafanyanga msanii anakuwa lazy?
Mi naweza sema hivi. Unajua besides kukua wasanii, watu pia ni binadamu, yeah? And ukishakuwa binadamu kuna zile personal life issues zinaingiliaga. Most of the times wase watakujudge wakisema you are lazy, probably haujipushi ya kutosha, but hawaelewi dynamics change.
Yeah.
Una get? Dynamics change. And then pia on that perspective kuna restructuring. Hiyo restructuring pia ina call for wewe kujiri reinvent kama msanii. Because you see, if you keep giving me one, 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 one sound, nitachoka na wewe haraka.
True.
Mbona Nyashinski is one of the greatest artists? Because leo anakupea baby, baby, na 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 na. Kesho glory siupe God, lawama shetani na bangi, like diversities.
Yeah.
You get? Kama wewe ni msanii hufai kujibox.
Yeah.
Sasa watu walisha box Masauti na bongo huyo. Una get? Haya. Sasa kama OG mwenyewe pia, OG ako na kibarua moja. Kama unasema msanii hajipush, umekuwa na yeye studio mmedongoma, wewe unafanya nini kumsaidia?
Uko hapo, uko na hiyo exposure, uko na record label. Wewe unafanya nini kumsukuma? OG ako na record label, Blue Ink, ako nayo.
Yeah, Blink, Yeah. Na amejisaini yeye peke yake.
You get the whole point? If you say you are helping people, let's be realistic, yeah?
Yeah.
Yeah, we give respect to him, yeye ni OG ana rap, but what are you doing to save the generations that are coming? Cause si akina Masauti, Masauti ni generation fulani. Sahii kuna generation ingine.
Wakina Toxic.
Una get?
Yeah.
Next kutakuwa na generation ingine. What are you doing? King Kaka clearly alikam akaeka Kaka Empire. Ngoma ya kwanza niliona mademo wamepigishwa collab ilikuwa Ligiso Remix.
Na sijaiona ingine.
Wangeshi nani amedu alidu saifa ingine ya madem tupu, Silverstone Bars alikuwa hapo.
Yeah,
Ilikuwa sijui ya kuadvertise nini nini, kucampaign mademo wapate sanitary towels. Ilikuwa ni a good campaign. King Kaka amekuwa so vocal on pushing women. Haya, from his camp Femi One akasainiwa King Kaka.
Alisign. Until to date.
Haya, Femi One saizi venye tunaongea ana endorsement ya Monster internationally from Kaka Empire. OG ye ndio analalia hizi endorsements peke yake. Hawa watu wenye ana criticize hajawapea endorsement hata mmoja. You see, ukinipea do leo nitakula ziishe, lakini ukiniteach kufish bro, nitakulanga hiyo samaki daily.
True.
OG kupush Katapila na kumpea hiyo 1M venye alishinda haimsaidii. Nifundishe hizi mashimo, nipeleke kwa endorsement companies, present me as a brand, teach me these ways, let me tap from it. That's why unaonanga kina Dre, Dr. Dre majuu, huyo msee legacy yake itawai dedi, cause ukiangalia chain ya wase ameleta kwa industry, crazy bro. Juzi wamelaunch Gin and Juice drink ye na Snoop Dogg. Huu ni msee mwenye alichukua Snoop Dogg 1995 huko, akamwambia ni aje come, akamweka kwa studio, akamfanyisha mziki. Bro, we are talking about how many years to come? Over 20 years bro. Saizi wasee ndio wamefungua brand zao za matei, Gin and Juice, na zina sell. Snoop ametoa albamu yake ingine tena inaitwa Missionary, mbaya bro, mbaya sana. This goes to show you that hatukatai, anaweza sema ye hawajipush, oh sijui nini, they are talented, but what are you doing to help? You have the means, the resources, the connections to do every single. Unaona sasa hawa wasanii ndo wanaangusha industry, unaona? Wanafanya venye veteran artist walidu, akina Jua Kali, akina hawakushika mkono wasanii wawalete kwa industry wawasaidie. Unaona, hii ilikuwa kazi ya camps, Ogopa, Calif, Homeboys, Pacho, Grandpa, ilikuwa ni kazi za, but at the end of the day, wewe kama mtu mwenye uko na stable unafanya nini kusaidia msanii una criticize? Have you reached out to the artist kumuuliza, "Hey bro, are you okay first of all? Mental stability yako iko aje?" Because hawa ni wasanii, sawa? Utapata hata ni family issues zimeanza kudevelop. Na wewe unajua mambo ya relationships na hizi vitu, pesa ikianza kwenda chini kidogo, relationship inakuwa shaky.
Natokwa.
So like unasaidia nini hizi manini zote? And that's the main problem na wasanii wetu wa Kenya. That's why kujuzi nilikuwa naambia msee, reason artistry ya Kenya haiendi mahali ni juu Kenyan billionaires are busy investing in politics instead of investing in music. Nigeria billionaires wanainvestia wanamziki. Bro, unataka kuniambia tutachapa country kama Nigeria? Wana mainvestors wazimu bro, akina Baba Davido huko, matycoon wa oil bro. Msanii Davido pale anayekuendeshea Rolls Royce hii electrified. Ili electric Rolls Royce bro. Rolls Royce ikikuja hapa Kenya tu, we are speaking about 40 50 million Kenyan shillings. Pale hata wanaiona ni kama tu gari ya kawaida. Because pale investors wale wenye wako do wanainvestia art. Hapa Kenya kwanza unaambiwa soma upate degree. Degree yenyewe yenye unasomea hata upate bro.
Una hiyo school.
Hauna. Hawa wase wako na nduthi huku nje wana madegree bro, watu wamesoma Vibaya, lakini useless.
Soma.
Haisaidii.
So I think instead of him saying such a thing, he should help the artists.
Okay.
Yeah.
OG, hii kufikie manzi imetoka kwa THAMOS.
Ikufikie jo.
Unajua THAMOS.
Ananijua si eti ajui.
Na wewe unajua THAMOS. So OG nani, nasikia kuita OG THAMOS. THAMOS, so kuna sijui kama wewe ni msee wa futa. Kuna wewe ni msee wa football. Wazee sisi na wewe tuko class moja, sijui tuongeleaje hii.
Mi sipendi soka lakini sawa, ilete tu tuchambue.
But acha so kuna huyu goalkeeper wa Harambee Stars ambaye pia ni goalkeeper wa Kakamega Homeboys, I think.
Ah, okay.
Kuna video fulani hapa imekuwa ikigo round hapo hivyo TikTok na kwa social media zote, wakisema alifanya kitu inaitwa match fixing, like alilipwa ndio asishike ball, goal zingine ziingie. So akasema hiyo video yote ina go around pale internet sio yeye. But wewe unafeelaje, like player wa Kenya wanalipwa enough ama pia match fixing ni kitu fulani ilifanyika ndio maana akadu hivyo?
Tuanze hivi. Kenya is a country. Nitasema hii kitu from two points, as a Pan-African and as just a common man. As a common man, I'm a Kenyan. Naona venye vitu zina happen na Kenyans are desperate. Lazima wafanye kila kitu yenye ina entail ku make sure vitu ziko. So hata kama atalipwa achukue, hawezi kataa pesa bro. Na get whether alidu ama hakudu. You get. Now as a Pan-African naweza sema hivi. Number one, system of governance yenye Kenya tuko nayo inafanya kila kitu kwa nchi ikuwe challenging. From economy to investments to every single thing inakuwa tricky. Na ukiangalia vizuri sana, imefika point bro, it's a big shame. Imefika point sisi kama Pan-Africans ama sisi kama Wakenya tunarankiwa second most corrupt. Leader wetu anarankiwa second most corrupt leader in the world, meaning we are number one in Africa kwa corruption bro. You get the whole point?
Yeah.
How bad is it? Saa hii imefika point bro, hata ukipea msee thawa na kuona kama Mungu.
True.
Let me tell you, Kenya is busy telling its people to work hard, but the rewards in which Kenyans wenyewe wanapata hata haisuit level yenye wanawak. Bro, amka, amka tu 4 am. Angalia ni watu wangapi wanaendaga kazi. Wengi sana bro. We are talking about millions and millions of people. Watu wanaenda kazi bro.
On our card.
But angalia at the end of the month, msee anapata mshahara, akilipa tu nyumba hivi, anunue tu nyanya, unga, nini, pesa imeisha. Hata hajapata do ya maintenance, hajapata ya savings. Haya, watu kwao wanamtegemea. Wanamtegemea. Utafanya nini? Unaona?
Yeah.
So at the end of the day, like lazima to make sure sisi kama Wakenya tumeelewa number one, yeah? We are supposed to put more investments. Hata si lazima serikali, our well wishers bro, Wakenya wenzetu hawa tu wenye ni wadosi wafanye kitu at least watu wakue, because bro, it is such a shame that even a Kenyan team watu wako desperate. Inaweza kuwa ni ukweli labda alilipwa asishike, najua jaiona such money atachukua. So like me, I blame the system, because if the system was right, hatungekuwa na such desperate situations. But it just had to happen.
Yeah. Alafu nimeona FKF wamemsuspend for 90 days.
Bwana director ameamua kutuletea kinywaji.
FKF.
Asante sana.
Thanks, thanks.
We, nyinyi wenye mnaanza podcast, kama director hawezi akawaletea soda, mko kwa shida. Asante sana bwana director, thank you.
Director, shukran sana. Hata nilikuwa nimekauka ko.
Manze.
So nimeona FKF imemsuspend for 90 days. Wewe una feel ni poa asuspendiwe ama?
Huyo goalkeeper.
Yes.
No, this goes back to Kenyan team having to sit down or analyze what's the issue.
Because watu hiyo Kenyan team hiyo, CFKF ina stand for Kenya Football Federation of Kenyan Football ama You get?
Kenya Yeah, something like that, I think.
Football Kenya Federation.
Exactly. They are supposed to sit down, analyze and see what's the problem. Because hii ni shida, hii ni kitu inafaa kuambia Kenyan team kuna shida, kuna lack mahali.
Then there's a clip ilikuwa ina go round pia hapo TikTok nilicheki. Kuna huyu msanii anaitwa nani? Huyu msema alikuwa anasimama, huyo footballer alikuwa anasimama MP
Kibira, Mariga, McDonald.
Kibira, Mariga. Akisema wao wakiwa kwa timu walikuwa wanalipwanga 5K per day. 5K per day. Na the entire team. Sasa hao wenye walikuwa wanacheza football ya nje walikuwa wanalipwa 8000 to 9000 ile time wamekam Kenya kuplay. Unaona? So ile time wameingia wakikuwa kwa camp, kuna kitu inaitwa camp ukiwa huko. Walikuwa wanalipwa 5000, 8, 9000 and then the others walikuwa wanalipwa 5K. Now venye hiyo clip yenye alikuwa anasema saa hii watu wote, hata hawa watu wenye wanacheza nje wakikam camp ya Harambee Stars wanalipwa 750 shillings per day.
Wow.
Director, 750 times 30. Hiyo ni player wa Kenya around ni Hivyo.
Kama 22 22,000.
So unaona sasa kitu kama hiyo. So hiyo ndio kitu imefanya hata ama player wenyewe they are not getting enough money ya kujimaintain.
Na the same reason wanakuwa demotivated. That's why watafungwa. Wanafungwa tu mabao. So I think hiyo time walikuwa wanacheza na Gabon ama walikuwa wanacheza na timu gani? Na unaona venye walivaliwa.
Yeah, juzi. Juzi.
Kwa sababu hawako motivated. Una get? Bro, team ikilipwa fiti, players wakilipwa poa, trust you me, hata ile motivation na psych itatokea. Mi nakumbuka time Moi alikuwa president Kenya, kuna time ilishindanga game huko ma 1990 something. Manze, Kenya ilishinda ya game time nani alikuwaga coach huyu Ghost.
Ghost Mulee.
Manze, Kenya ilishinda, man, kwa sababu walikuwa motivated hiyo time. Moi alikuwa big on entertainment, alikuwa big on sports.
sports.
So I think pia president wetu sidhani kama ako very vocal about entertainment ama sports. I think they only use the props for campaign. After campaign, art ni useless.
Alafu najua sasa kitu ilikuja nikaona kitu inafanywa wrong na government. Mtu anayekuwa Minister of Sports na elewi hiyo sports.
Thank you very much.
Unaona? So kama sasa Minister of Sports nani? Huyu mwenye alikuanga governor wa Mombasa huko Kilifi, sijui anaitwa nani? Mvurya ama nani? Ni Mvurya. Sasa huyo msana anajuaje sports?
Basically ukiangalia tu the whole CS seats ni total jokes. Total jokes.
Because
Mtu kama Joho anaelewa mining aje? Tukue tu serious. Let's be honest. Joho tunaweza sema ni mwanabiashara, but mining X.
Anajua aje nini? Murkomen anajua aje mambo
Yo.
Security.
ya security.
Security how? Like, let's be realistic. Kenya is a country of jokes. From our governance system, unapewa tu kiti because either you are a Ruto ally ama wewe ni umepiga kelele sana, unapewa seat ndio unyamaze. And let me say this out loud as a Pan-African. Mi siogopangi. Penye nitapelekwa nipelekwe kama ni siku yangu. The thing is this, yeah? You see, Ruto himself, kuna kitu sijui kama mmesoma kitabu inaitwa How to Become a Tyrant ama documentary kama mmeiona.
Hatujasoma.
Kuna some certain concepts zinasemekananga ya tyrants. The way of a tyrant ni hivi, na ukinotice hiyo tactic Mobutu alikuwa anaitumia, Moi alikuwa anaitumia, probably na Idi Amin kama sikosei, but Idi Amin na shuku juu naye alikuwa ruthless, brutal, but Mobutu Sese Seko wa Congo na nani na Moi ndio najua vizuri walikuwa wanafanyanga hiyo tabia. Wewe unapiga kelele, unawaoppose kwanza, wanakutesa, wanakutesa, wakiona ume stand firm, wanakuita. Sasa wanafanya kitu inaitwa peaceful negotiation. Wanakuongelesha, wanakuhonga kiti, alafu wanafanya nini? Wanakupea do na wanakuhonga probably hata na gari unapenda. So through that you learn to keep quiet and not oppose again. Joho mwenyewe kuna time alikuwa kwa Oga Obinna podcast. Akaulizwa, wewe si ndio ulikuwa unaita Ruto mwizi? Akasema, "Ah, wewe vipi wewe, mambo ya zamani hayo." Anakataa. Akaonyeshwa hadi clips. Sema mambo zamani kwa sababu ya nini? Alishaitwa akachekeshewa
kitu. So
So like sahii Kenya is just a country of jokes. Na the same thing ndio nasema hata na sports na entertainment. If by any means we put professional people, bro, hata kwa kampi yetu ya mziki kuna watu wa MCSK wenye wamewekwa kwa hizo viti na hata hawaelewi mziki yoyote hapo.
True.
Hawaelewi mtu anawekwa camp ina stand for Kenya Association of Music Producers. Mwenye anawekwa hapo hajui production.
Ajui.
Haya, KECOBO mwenye anawekwa ajui. You get?
Yeah.
No one in this Kenya understands any seat that they sit on. They do not understand nothing. So Kenya to re-strategize the whole thing. Kama ni watu minister for sports, kuwa hata ulikuwa kwa sports, hata kama ni boxing, hata kama ni athletics. Ita watu kama kina Ruben Ndolo, watu wa Mandondi, watu walido boxing.
Yeah.
Yeah? Call people who have done these things.
Yeah.
Ita kina huyu alikuwa anaitangwa aje huyu mwenye alivunjaga record, alikuwa anaitwa David nani? Si David Rudisha, huyu wa juzi huyu. Kipchoge, Eliud Kipchoge. Ita wapatie viti pale kwa serikali juu wao wanaelewa sports, wanaelewa challenges. Watu wamekuwa kwa ground wakirehearse.
Yeah.
Put these people in positions where they understand and know best. Ah, my idiots wenye hawaelewi, toa toa hiyo ghasia, toa, peleka huko. Those people are not supposed to be here doing what? Yeah? So hivyo ndivyo na feel.
Wanafaa waweke tu wale wasio professional na ile kitu.
People who understand every single, bro, huwezi enda mining kama huelewi mining.
True.
Wewe sasa we si mwanajeshi na unapelekwa vita, hata hujui kucock bunduki, hujui kuweka magazine, hujui kufanya kila kitu. Utafanya nini? Unapiga risasi, unaruka huko nyuma.
Sawa, tukiendelea. THAMOS mwenyewe ako hapo ndani ya nyumba anatupatia reveals zake.
Yeah, man.
Mande THAMOS utakuwa kama at least anatuchanua, anatufungua kabisa. Sisi tunapitianga tu juu juu story.
Yeah, man.
Aya, tukiendelea, Dennis Okari reveals regretting marrying Betty Kyallo in a grand 2020, 2015 wedding. Ni nini THAMOS? Wewe unaona unaweza fanya wedding, bro?
Wedding nitafanya.
Ah, mimi hapana. Wedding si.
Wedding nayo wedding, eh? Let me tell you. Wedding number one nitasema hivi. Najua nitakuwa bashed, but I don't care. I don't give a damn. I don't care. I care less. By the year 2025 nimeamua kuwa brutal. Yeah?
Yeah.
Now let me tell you. Wedding. Nilikuwa na bonga na some old mzee. Ako sahi 65, yeah?
Yeah.
Aliniambia enzi yetu harusi si lazima ingekuwa kubwa, si lazima ingekuwa ya pesa mingi, bora tu mmeenda kwa altar, mmemake hizo vows na mnapendana ya ukweli, vitu zina flow vizuri.
Yeah.
The problem with nowadays and our generation today as 21st century people, they love overdoing show off stuff.
Yeah.
Because nowadays kuna tabia ya kufanya kitu na kuiweka social media ndio watu waone. Wakati huyo mzee wa 60 year old alikuwa anafanya harusi, bro, hakukuwa hata na simu hata ya kamera. The only camera zilikuwa pale ni za kupiga picha. Camcorder. Kama ni video ni JVC ile ya hivi. Una get?
Yeah.
So hakukuwa na much of show off. Na ndio maana wale watu waliona vow zao hadi wa leo. Yeah? The problem with us, number one, we love show off. Social media tukijoin, it's all about showing the world what you can do. You get? It's not about doing business to trade you money ama to learn something from the outside world as a person or from a personal perspective. Yeah? It is about show off. Now, saa hii uliza dem yoyote dream marriage yake, sawa? Uliza.
Kuna mwenye walikuwa hapa waliwahi fanya show ya wedding. Kuna mwenye alisema anataka watu 50. Kuna mwenye alisema sijui ni Nadivale ama ni nani.
Sharon na Dival namjua sana.
Nadivale alisema anataka
Huyo anakuwa boss lady wetu, eh?
Kulikuwa na show huko niliona hata mlikuwa na yeye huko. Alisema yeye anataka watu wengi wakam. Sijui kama ni yeye ama ni Wanjira ama ni Winnie. Winnie sijui kama ndiye alisema anataka watu wengi ama ni Nadi. Unajua hiyo ndio walikuwa wanafanya show yao. Sasa sielewi nani alisema.
Oh, okay.
Sitaki pia waanze kunikujia pale kwa comments. Waseme Mkenya tulisema wapi?
Utamezwa.
So to mimi maybe tukue tu watu, mimi, familia yetu na familia ya Ya kina dem na umsee tu wa church, mimi iko tu sawa, lakini hii mambo sijui tuko hapo, sijui mimi Mkenya sijui nini, si.
Utamezwa. Sorry. Bro, mimi na wewe na kusecond I second your opinion.
Mimi siwezi hizo mambo za kushow off ndio mimi sipendi.
Let me tell you, ya, mi nilisema kama nafanya wedding na do kitu inaitwa garden wedding. Number one. Number two, if you are to be in my wedding as a family member, number one, as a family member, entrance yako ya kuingia pale, uniambia high school nilikuwa. Usiponiambia hiyo, kaa huko nje. Because bro, staki fakeness. Wakati nilikuwa nakutana na huyu dem tukikatiana, no one was there. Ilikuwa mimi labda na beshte yangu. But now mauncle zangu, aunties wangu wenye hata hawajaishughulika na venye nilisoma na nika come up, all of a sudden now they have a say in my wedding. Come on. Z.
Na THAMOS, if the woman that you are marrying ndio anataka hiyo show off your wedding, what will you do?
Hiyo wacha yeye afanye. Kama ataleta watu wake wengi, wacha afanye. Na ashughulikie watu wake. Because let me tell you something, yeah? When we are doing this wedding, we have to be in agreement. We have to be in sync. That's why we are creating a home. If you cannot understand where I'm coming from as a human being, get kuelewa hiyo perspective, because pia yeye akikaa chini ya analyze, ataona hao maanti na maanko anapiga kelele, hawajakuwa kwa maisha yake, ni mama yake na baba yake na mandugu zake. These other relatives, labda wale wenye a few uncles and aunties wenye wamekuwa consistent, but kuna hao wengine wenye tu wanakuaga tu wako, they just exist. Hata saizi akiulizwa huyu mtu anakaaga aje, ajui ka uko na ndevu, ajui ka umenona, ajui ka uliongeza urefu, bro. Like they are so out of detail about you, and yet when they come to your marriage, they want to have a say on the table. It cannot happen. So ndio maana nasema hivi, back to hii story ya huyu Anasema na regret.
Dennis Okari.
Number one, sisemi Betty Kyallo ni dem mbaya. She's beautiful. She's a business woman. But unajua kuna vitu zina exceed pesa na nini, tabia, bro. Ulisikia ngoma ilisema uzuri wa mwanamke sio urembo, ni tabia.
Tabia.
Alikuwa anaitwa Samba Mapangala.
Ndio hiyo.
Yeah? Now let me tell you, hata si tu kwa mademu, hata sisi wanaume, yeah? That's why unaona a man pia anaweza akaoa, but afike place kwa marriage anastab bibi yake, anamuua na anachinja hadi mtoto wake na anamuua, then anajiua, because umeoa psycho of a man. But now with women, when you have a woman who, number one, does not understand who you are, does not understand where you are coming from, bro, unajua marriage is so personal to the level udem anafaa kuwe very personal na wewe, na kama hawezi aka understand a few things that you're going through, ataelewa nini ingine more personal? Sasa labda unaweza kuwa umelose a close person, but venye tu atakutreat kama kamtu kafala. You know? And nitasema hii kitu, unajua wanaume si eti hawezi wakakuwa, sorry, hawezi wakakuwa vulnerable, wanaweza wakakuwa vulnerable. The problem is after we are vulnerable, the judgments we get after ndio zinafanyanga tuko oh, unataka mtu amekauka, sawa, you get? Na inakujanga inakuwa kitu mbaya sana. So hizi vitu za marriage, mi naambiaga madem wa young, like marriage is not a bed of roses where you just think everything is telenovela. Yeah? Unafikiria sasa tumeingia kwa episode ya soap opera, tunaakta kina Alejandro bra kana umanaga, my friend. Alafu hii ni Africa, yeah? Here we have a lot of, you know, Africans tunakuanga na thick skin, whether ni madem ama maboy, tuko tuna thick skin. Wazungu wako, Oh, darling, I'm sorry, did I step on your foot?" Hatuko, you get, like hatuko kwa hiyo nini hapo.
Thamos.
Unaget? Sisi tuko kwa ligi ingine, bro. Ni mama yenu amekuja, like inafikaga hapo, mama yenu amekuja, oh, hajakuja, hakuji, fungeni mlango, like, but unaget, tunakuaga na hiyo kitu na ni culture na venye imekuwa. But is it supposed to be like that? No. It's supposed to be good, sweet, amazing, watu wanaelewana, wanasikizana. That's how it should be. Yeah, but now the problem is the disagreements we have, and then pia time una date huyo msema, time unaamua kumuoa, eh?
Kaa kwanza ujue huyu msee.
Ulan.
Shida pia ni moja.
Yeah.
Unajua hata ukikaa ujue mtu anaweza kuwa ameficha makucha.
Yeah.
Mimi naambiaga watu usiseme unajua chali yako ama demu yako. Ishi na yeye ndio ujue.
Ndio ujue.
You know, once you share a roof with someone, yeah, for a very long time, hawezi jificha tena.
Yeah.
Anashindagwa kujificha, anashindagwa kucamouflage. Ukweli inatokea. So hakuna siku mtu anaweza akajificha ukweli. Once tuko under that roof, ha?
So wewe una feel kwa nini Dennis Okari sasa hivi anasema ana regret, like ni nini hakulearn kuhusu dem ama pia mapenzi ilimfunika hakulearn vitu mob?
Cause exactly. Now, one thing na ni advice pia nitasema hapa.
That's what happened to me.
Kuna kale ka discussion tulikuwa nako before the show.
Yeah.
Never let you as a man become a slave to the feminine power. It's good to respect the feminine power, but it is dangerous if you let the feminine power take over you without you having to realize power of yourself. Yeah? Tunaheshimu mademu yetu, tunaheshimu mama zetu, kwa sababu mademu wote ni mama zetu.
Yeah.
Hata akuwe daughter, atakuwa mama siku moja.
Yeah. Yeah.
That's why daughter anaitangwa kamam.
Yeah.
One thing mimi husemanga, a man has four mothers. Do you know them?
Yeah.
Nyanyako, mamako, bibi yako na mtoto wako msichana.
Your mom, your daughter. Yeah.
Four mothers.
Yeah.
That's why anaitwa grandmother, mother, mother to my child and kamami. You get those structures?
Yeah.
Now, we need to agree and know this. Don't let the feminine power take over you.
Yeah.
Shida ya sisi wanaume ni moja. Ukipenda sasa unaanza kulose focus ya dream yako na goal zako na agenda zako. Ulikuwa very focus driven, goal oriented. Lakini ukapatana na huyu mrembo fulani akakuswerve namna huyu, ukajisahau.
Content au create.
Content to create, studio hatu produce muziki, hatuendi show kucheza music, umesare career yako ya kukuwa msanii kwa sababu mdenge alikwambia
Tunaona tu Instagram. Tunaona tu Instagram ukipika na my shots.
alafu mdenge alikwambia mi sipendi wasanii, so kama hauta change career mi nakuacha. Like, and then you forget this is a gift that God himself, the Most High, alikupea.
Yeah. Yeah.
Unaacha kitu for the sake of, bro, angalia tu hata kwa Bible. So many men who are focused and walikuwa na hiyo agenda driven, walitoka nje, bro. King David, who is a man after God's heart, ilibidi hadi ameua bwana ya mtu apate bibi yake. Ali lose vision ya kuplease God, akaturn kukuwa killer for the sake of a feminine power.
Uma.
You get?
Samson.
Samson hivyo hivyo alikuwa the strongest, but nguvu ilimalizwa na nini?
Mwanamke.
Focusing on the feminine power and losing sight of his main responsibility. King Solomon hadi alianza kuworship Baal kwa sababu ule mzee kwanza sasa alikuwa bro, mawife thao, bro. Bro. Bibi thao, bro.
Okay.
Unajua unaweza manage wawili. Thao msee, thao 1000.
Mi sahi ni polygamous mbaya.
Yo, 700 wives and 300 concubines. Bro, do you realize the amount of energy, the amount of investments?
Energy.
Ndio anaweza kuwa alikuwa the richest king, but bro, still ilimswerve akaanza kuworship Baal. Kwa sababu mwanaume God anakuwaga ashakupatia ile power fulani. Wewe ndio head. Unaget? Mwanamke ni neck. Unaget? Watoto wanakuja wanakuwa body, so mna create a perfect body combination. Na wewe kama mwanaume, you are a visionary. Wewe ni overseer, una oversee staff, then you place investments. Bibi anakusaidia kurun the affairs.
Yeah.
That's why siku hizi tunakuwaga na term fulani tunaambiaga madem, ya? Men, not boys. Men love women who can open up their diary. It's a terminology we use to say we love women who can run an affair. Si tu kuja kunipresentia urembo, sijui ye.
Na kuflash cho.
Yo, It is not about that. God created you. Naget? God created you for a purpose. Wewe kama mwanamke, na purpose ulijengwa nayo ni kurun. Ndio maana unaitwa helper. Juu mimi niko na vision na oversee for all of us, you as my wife and my kids. So utapata saizi ana regret kwa sababu number one, hakupata so-called soulmate according to his agenda. Two, alikuwa driven by beauty and the name, because you know she has a name, yeah?
Yeah, she has a name.
So ako like, yes, this is such a big opportunity. Tiau kikamramba.
Kaona hell.
Una get? And then understand this. She's a woman who has power. She will take anyone she wants. Yeah? Fear a woman who has power. Bro, mwanamke ako na nguvu. Eh? Noma. Kwa Bible kuna queen alikuwa anaitwa Esther. Alienda mbele ya king akijuaga king anasleigi watu wakikuja mbele yake. But alijipeleka na hakuna kitu alifanyiwa. Akaenda kutetea watu wake na hawakuguzwa.
Sawa, acha tuendelee mbele. Tuko na THAMOS. THAMOS anawapreachia, anawaambia. So THAMOS, kuna Prezo the artist. Amesema CMB.
CMB. Mad respect for him, man.
Amesema coming 2027 atavie for president. Chama chake inaitwa Mabadiliko Busara. Anakuja na chama yake inaitwa Mabadiliko Busara. So what's your take Prezo kuvie kwa president? Do you think ata manage? Because pia Morara pia anako hapo.
Morara Kebaso.
Pia amesema atavie. Na mimi na feel poa, hawa ni mayouth, especially Morara Kebaso hajafikisha hata 30. So itakuwa the youngest president.
Prezo unajua ni OG manze. Prezo, kitu moja watu hawajaijua na Prezo ni eti Prezo ndio alianzishaga kitu inaitwa showbiz. Yeye ndio alianzisha trend ya wasanii kulipwa wakiperform. Prezo himself. Prezo ndio alifanya wasanii waanze ku place value on performance. Mbeleni tu wasee tu walikuwa na perform tu. Then houses ndio zinapata do. Una get? But Prezo was the first person kufanya watu walipwe. Na Prezo ndio alikuwa wa kwanza kuonyesha wasanii hadi imagery. Unakumbuka time fulani, time ya Insider, akishuka Chaguo la Teeniez Awards manze na chopa.
Nachopa.
Hiyo ilikuwa ni aliset.
Alichoka. Unajua Carnival na hiyo nini inaitwaje?
Carnival na Wilson Airport iko tu hapo.
Unajua ni msali ruka na fence.
But na unasikia anasemaga aje, endeni by the way, wacha tu niseme, endeni watch podcast fulani inaitwa CTA, Clearing the Airwaves, ya hao ma legendary artist.
Naijua. Yeah.
Nataka muende msikie ndio mlearn journey, especially for musicians. Endeni muone, kuna ukiangalia podcast ya Prezo, crazy. Alisema alilipa close to 60,000 kutoka tu hapo mpaka hapo.
Na ni kuruka tu fence.
Na hiyo time bro, 60K bro.
Ilikuwa do.
Ilikuwa noma man, but huyu msee amekuwa ganji ever since. So the whole thing ni hivi, yeah? Let me say this. It is not about influence. It's not about things to do with money. It has nothing to do with the saying. It has everything with kutekeleza wajibu. Because you see, Morara nilisikia akisema yeye hata akiingia kwa presidency, watu the first term wasianze kumwambia mambo na development. Yeye tu apatiwe tu the first term ya kudeal na corruption. Of which if you sit down and check, he's making sense because uti wa mgongo ni economy. Na economy saa hii ya Kenya inaafektiwa na corruption. Pesa zenye tuna lose in corruption alone bro ni pesa mingi sana.
Sana.
So I think him saying that, well, it's okay. But now there is one thing Prezo needs to know, because I think nimestudy hii game ya politics for some time na nimeona venye ina happen. Shukran sana bwana director. Huku ni kushiba mti yangu. Kidogo ni bebe ngumu lakini kwa sababu
Next time tutakuja nazo.
yeah man. So like kumekuwa na kuna hiyo agenda ya politics na venye politics work. Nilikuwa nasikia kuna documentary kwa YouTube inaitwa Buying Crowds during campaign.
Unasikia mtu kama seneta wa Nairobi Edwin Sifuna alikuwa anasema lazima ukuwe na kitu kama 40M to 100M kubuy crowd ya kukukampeinia. Yani it's so crazy. Okay, najua Prezo ako na hiyo do. I know for sure he has money. But influence yake politically
Hakuna.
itakuwa ngori.
True.
Because bro, you have to work with the greats. Kwa hiyo nini, unaget?
Kwa hiyo position.
Saizi mtu kama Babu Owino akisema anataka kuwa president, it will make sense.
Yeah.
Because already this guy, number one, he's the best performing MP in Kenya.
Now. Yeah.
Unaget?
Yeah, na Ndindi Nyoro.
So, yeye na Ndindi Nyoro.
Yeah.
Unaget? So if these people vie, they say, and then wamekuwa kwa hii game ya siasa for a very long time, wameuza sera, wameonyesha watu by example.
For long. Yes.
Prezo, I don't know whether amedo anything charitable. Number one, unajua bro, charity ina kuengage na wase. When you do things for the community, people see. And that's where they are able to give you that opportunity to even be a leader. Hata si lazima anze kama president. Anaweza anza kama a mayor MP.
Yeah.
Unaget?
True. Ameenda juu sana.
Sasa unajua president is another whole level, bro. Juu ebu angalia Ruto ndio afike kuwa president. Umseme kuwa KANU since when?
Yeah.
You get? Amewalk na Moi, amewalk na Kibaki, amewalk na Raila, amewalk na Uhunye.
Kuna Ruto. Nani? Unye.
Unaget?
Yeah.
Literally this guy has studied the game for a very long time to know what it takes to be a president in Kenya.
Yeah. Yeah. And what is the role of a president?
Yes, and what is the role of a president pia? Because it's a name you'll give yourself. Prezo lazima kwa amedu kitu kwa community yenye ina touch ama kitu yenye ina attach au say to a certain league of leadership.
Yeah.
Well, kukuwa msanii is one thing, but kukuwa pale kwa ile seat juu bro, presidency si jokes.
And kwali.
Presidency ni kitu tunaongelea about a whole country.
Yeah.
Na kama hujaweza manage wale watu kidogo, how are you going to manage the masses?
Yeah.
Una get? So I feel like ndio influence yake iko sawa, but on presidency seat is a guantine. Inaenda kuwa noma sana.
Naenda kwa noma. So then mama unataka ku add kitu?
Ah, ni hivyo tu.
So
Yeah, man.
tukiendelea ila ili ni bamba. Former journalist Mary Kilobi and COTU Secretary General Francis Atwoli welcome their first child after 7 years of marriage. Na unajua Mary Kilobi ako how old?
Eh?
40?
Uh-huh.
Kana jengia nini? Alafu nani? Alafu Atwoli ako 75. So mimi niulize, huyu mtoto nani atalea?
Ehe.
Because sasa hizo miaka ukipiga hesabu zako poa, huyu mtoto akitan 10 years, Mary atakuwa 50.
No, but sasa unajua nini? Father Abraham na Sarah wame resurrect, like as you can see, babu na shosho wanalea mtoto. Anyway, the fact ni hivi, eh? I think time huhappenianga kila mtu.
Okay.
And then pia huyo ni bibi wa Atwoli wangapi?
I don't know whether ni watatu ama sijui Atwoli ako na bibi wangapi.
Yeah, sasa kama Atwoli za polygamous man utapata already ako na watoto wenye alianzia na wao. But sasa huyu jo ni kabibi kajuzi ana. So like I think time tu happenianga mse.
Okay.
Na ni vizuri wamekaribisha mtoto wao wa kwanza.
Yeah.
Sasa shida ni time ya visiting manze.
Shule.
Wasee watakuwa wanashindwa jo, huyu ni nyanya yako, babu yako ama rada ni gani? Alafu nasikia ni wazazi.
Lakini sasa atasema tu I'm from polygamous family.
So inaweza wezekana, but unajua at first kabla aji explain hivyo itakuwa ngori sana, itakuwa noma sana.
Itakuwa noma. Itakuwa noma.
But it's a good nini, it's a good thing.
Okay.
Yeah.
So I think tutafika hapo leo.
Je.
Maybe THAMOS wasa kupate wapi, watu wakuja wafanya wapi mziki, studio siku hizi kwa wapi?
Number one, mkitaka kunipata, I am very millennial. Sikwangi TikTok. Sikwangi TikTok, funny enough.
But this is kucheki.
Yeah, sikwangi TikTok. Juu I feel like to me, TikTok nikiingia pale, it being that mimi kwanza ni mtu entertainment, lazima nikuwe na content sana ya kupost kama ni, and saizi niko very everywhere. So na feel Hiyo time ya TikTok itafika.
Itafika.
But msekta kuniwai, IG DJ THAMOS. Pia niko Facebook DJ THAMOS as well. Yeah, and WhatsApp. Lakini WhatsApp tu uko na namba yangu. Kama hauna,
Tafuta.
Tafuta, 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 tafuta.
Nakaa kuko na biz.
Na kama uko na biashara, si tu ya kunitafuta kunisumbua, ikuwe ni ya pesa. Yeah man, this time we're looking for the money.
Sawa.
Yeah man.
Munde.
Yeah, studio na wakna mbili, but kuna moja inaitwa Safe Space Studios na ingine inaitwa Abido Production House, but sana sana napenda Abido Production House because you know kuna a lot of things, yeah.
Abido niyo iko Oh, Olerai au le?
Iko hapo Lerai. Iko Lerai ndani karibu hiyo barabara ya kwenda shule.
Oh. Mimi unajua nilikuwa nasema wapi? Kimani Road.
Ah, ya Kimani Road pia na work nayo, najua unasema gani?
Yeah.
Ye Usoni.
Usoni, Usoni.
Big out shout out Stini D.
Stinidi.
Manze Usoni pia na work basically mi na work anywhere as long as nini saizi siko hooked up place moja.
Oh, okay.
Plus pia unajua ina do poa sana ukiwa different places, pia una get connections.
Poa.
So yeah, so big up shout out to all them studios, man.
Peace out. So thanks for watching Mkenya TV. Thanks sana THAMOS kwa kukam manze. Umeshare a lot, ume educate mavijana outside there if kama THAMOS amesema venye iko, especially madem najua atakubash.
Nimeshukuru man. Yeah man.
Ndio maana umeongea.
But nawapenda, nawabash out of love, but nawapenda though, yeah.
Si hata muongea kwa ubani, ku educate tu chenye wasee wanafaa ku do the right way. Si tusifanye vitu tunaona kwa social media pia.
You know when kuna kitu tunasemanga we educate as we entertain, so inaitwa edutainment.
Where we educate, we entertain, and the most important, we always love.
Yeah.
So shukran for watching Mkenya TV show.
Yeah man.
Manze, kumbuka manze kunivotia bro, nimenominatiwa kwa Kajiado Talents Awards.
Yeah!
Kajiado Talents Awards manze nimenominatiwa.
Nice. Nice.
So ukitaka kunivotia unaweza dial *702*50#. Hawa ni watu wa offline. Alafu watu wa online kuna link. Mi post sana wasoko na namba yangu, mu uende kwenda kwa social media zangu zote utapata hiyo link iko hapo. Follow the link, follow the procedure and then univotie manze. Ina cost 10 bob peke yake.
Yeah man.
Alafu ni aje. So shukran for watching Mkenya TV until we meet next Wednesday 10 a.m. in the morning. God bless sana na mkwe na Wednesday fit.
Bless up.
Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani na waka waka. Kaa huko unajua, unafaa ujue sai form ni yeah, Mkenya TV. Form ni Mkenya TV, the 254 made in Kenya, Mkenya TV.